Hivi wewe unaniuliza hivyo kama nani?
Kama nani? Mimi ni mkeo uliyenipa haki na tulioenda kwenda kusaini msikitini kwamba mimi ni mke wako, umenilipia mahari na ukaniweka ndani. Mimi ni mke wako na kuuliza hivyo kama mke wako. Au sina haki ya kukuuliza mume wangu?
We binti, nimeona kila kitu. Aya, fukua. Fukua sasa hivi. Ina maana unisikii, si ndio? Fukua kama sijafanya kitu kibaya.
Sitaki nisikie tena unaniambia maneno haya. Mimi huwezi kunipangia. Wewe umenioa mimi? Eh? Mimi na wewe nani kamuoa mwenzake?
Wewe hapo ndo umenioa.
Sasa
Lakini tukio niheshimu kama mke wako.
tena siku nyingine sitaki. Yaani nitakuja kukuharibu hiyo sura. Au unataka?
Hapana, umebadilika siku hizi, ndio maana nakuelekeza ngoja kwenye mstari.
Yaani siku nyingine ukirudia kunipangia maisha nitakuumiza.
Penda zaidi ya words can say my love, save love, usiniache mbali na wewe tu ndio raha ya moyo wangu kweli.
Wewe umejifanya mjanja sana kuchukua mzigo wangu na kukimbia nao, si ndio?
Unajua nilikuamini sana. Katika watu ambao nilikuwa naishi nao mtaani vizuri kwa amani, wa kwanza ni wewe. Yaani sikutegemea kabisa kwa hichi ulichonifanyia. Nipe mzigo wangu.
Naomba unisikilize ndugu yangu. Kiukweli mimi siwezi kuleta ujanja kwako. Mpaka sasa hivi unavyoniona, sina siku nyingi nimetoka jela. Mimi nilikamatwa Tashi. Kuna siku wamekuja maaskari nyumbani kwangu na shangaa wamenikamata nikahukumiwa. Yaani hapa ninavyokuambia na siku kama mbili tu nyuma nimetoka jela.
Wewe, mimi ni mjanja kuliko wewe unavyodhani. Alafu mimi ni mkorofi kuliko wewe unavyojua. Nachohitaji mzigo wangu. Hujaenda jela, na hii ni michezo tu unanichezea.
Wewe, hey, naisi unijue vizuri. Yaani mwanaume unijue vizuri. Yaani wewe. Yaani hivi unachukuliaje mimi? Wewe unakuta unachukuliaje? Uniridhisha kwenye uniridhisha. Mimi nilipokuona uko nje boy wa kwenda mrefu na bleach nikajua kitandani unyama, kumbe alafu ni wewe mwanaume wewe. Sasa sika nikwambie, yaani ndio mwanzo na mwisho kukaa humu ndani, sawa? Sawa?
Mpenzi wangu, mbona unanizalilisha? Angalia hapa kuna majirani, kuna watu wananijua mimi na heshima zangu. Unavyonipa maneno machafu kama hayo unanizalilisha mpenzi wangu. Mbona unanifanyia hivyo? Kwani tusiongelee ndani tukayamaliza huko huko?
Ndani. Ndani kwa nani? Eti tungeongelea ndani, ndani kwa nani? Hivyo usikie nimekwambiaje? Yaani mwanzo na mwisho leo. Yaani si unaelewa? Tena naomba uondoke. Hivi mwanaume gani hata hela huna? Mimi nakuvumilia kila siku, yaani napambana na kulisha nikajua ipo siku labda kidogo na mimi nitafaidika. Eti wewe mwanaume.
Hakuna ulichokosea isipokuwa tu kama ungekosea mimi ningejua. Kwa hiyo kinachotakiwa ni kuondoka moja kwa moja mpaka kwa njia panda. Ukifika njia panda utataja majina yake mara tatu. Taja mara tatu basi kila jambo litakaa sawa.
Ina maana nikienda njia panda nikitaja majina yake yote matatu kila kitu kitakuwa sawa mzee wangu?
Ndio maana yake hakuna wasiwasi. Mambo yote yatakuwa mazuri.
Sawa. Kuhusu tushaongea. Nimekwambia hivi, hizi siku mbili hizi mimi kuna mchongo na usikilizia na nitapata hela nzuri tu na mambo yote yatakuwa sawa. Mbona hutaki kunielewa, unakuja kunizalilisha mbele za watu hapa? Eh? Siku hizi hizi mbili mpenzi wangu, wewe nivumilie tu. Mimi kuna hela nitapata nitakupa, yani wewe mwenyewe utafurahi mwenyewe. Unaniaibisha, mimi nitaonekanaje sasa nikitoka hapa? Eh? Nitaonekanaje? Mimi nitaonekana mimi nalelewa sasa. Mimi kibenteni.
Mchongo sasa huo nahisi ni mchongo sasa nenda kwenu kaumwagilie ukue, so hapa sawa? Huo mchongo wako sijui mwarobaini sijui mtende kwenu, so hapa. Upo umeona mundani? Gesi imeisha. Nahitaji kula, nahitaji kuvaa, nahitaji kusuka nipendeze. Kwani vipi si utoke? Toka. Hebu toka huko.
Siri, siri yangu, Moyo, mapenzi ya
Nipe mzigo wangu mzee, kwani ni kipi?
Hapana, mimi sijakimbia na mzigo. Naamini kabisa kuna mtu nilimpa huo mzigo ili akuletee. Sasa kama yeye hajaleta, huyo ndo kafanya makosa. Lakini matatizo tu yamenikuta Tashi, mimi leo wa kuvaa hivi. Nimepoteza kila kitu changu. Naanza upya. Sina pesa, sina kitu chochote. Ila mzigo wako naamini nitaupata. Wewe mimi nipe siku hizi 3 na kuletea mzigo wako. Nikupigie simu uje kuchukua.
We, tena ishia hapo hapo. Ishia hapo hapo. Wewe si umeamua kunidhulumu? Basi baki na huo mzigo. Alafu mimi nitakutafuta, nitakuonesha kama mimi ni chizi au mwendawazimu. Mpuuzi wewe.
Nisikilize ndugu yangu.
Mimi sina cha kusikiliza zaidi ya mzigo au pesa yangu. Kama hivyo hauna, basi kaa mbali na.
Tashi. Tashi. Jamani. Si yale yale tena.
Za saizi mama.
Unashtuka nini sasa?
Hamna.
Yaani unajidai kama huvijui. Sasa kinachokushtua ni nini sasa?
Mtu wake.
Kwani vilikuwa wapi?
Hapana. Ila naomba usinielewe vibaya.
Sasa nisikuelewe vibaya, mfano yaani hivi vidude vya kazi gani?
Hivyo vinazindika wachawi ili wasiingie kwenye nyumba yetu.
Wewe hao wachawi uliwaona wapi kwamba wanaingiaga nyumbani kwetu?
Hapana, ni kujilinda tu.
Sasa ujikinge na nini? Mfano wakiingia wao wanakufanyia nini mpaka yani au wachawi mpaka wazindikie hivi? Yaani wewe ndo mchawi au wewe ndo unazuia wachawi? Maana sijaelewa hapo.
Hiyo mimi mama alinielekeza.
Kwa hiyo alikuelekeza hivi ukiviweka wachawi unawaona au unawakamata
ili wasiingie kwenye nyumba yetu.
Yaani hivi vitu hivi, kwa mfano ungekuwa wewe ndo umenikuta navyo mimi hivi na vitumiaga ndani, ungenielewa kwa urahisi kiasi hicho? Sasa eti ya kuzuia uchawi. Haya, hapa mchawi anazuilika wapi sasa? Hao wachawi ni kina nani? Yaani ninachotaka kumjua kwanza mchawi ni nani? Kama unamjua mchawi ni fulani, kwa nini usimfuate mpaka uanze kumwekea haya? Labda nikwambie tu kitu kimoja, mimi ni mtu mzima na nina miaka mingi sana enzi za kina Nyerere. Inawezekana umechelewa kunijua. Mimi na kina Kawawa kipindi hicho tunazurura hapa mtaani, wachawi kwanza kulikuwa hakuna. Sisi wenyewe tulikuwa wauni. Alisema nimeokoka juzi tu, nimeacha haya mambo. Mimi nimeshawahi kuiba hadi kaniki za wachawi nikawapelekea wanakwaya wakashona sare kipindi hicho. Wanaanza kuleta sio kuzuia wachawi hivi, unanitisha tisha mimi. Alafu kitu kingine, kama na humu ndani nasikia sikia sometimes mapaka analia nini, yaani itaonekana wewe ndio mwanga. Yaani inaonekana kabisa nadhihirisha wazi. Na hivi vidudu nilivyoviona hivi, uwezekane kwa ni kweli.
Kipaji. Vipi tena mzitu weka eka? Tisheti juu, viatu mkononi, kofia umeshika, shida nini tena na uko peku?
Hamna, mazoezi tu. Nilikuwa napata mwili kidogo, mafuta yapungue, hamna chochote, ni mazoezi tu.
Haya sawa.
Unaenda wapi?
Naelekea sokoni hapo, mama kaniagiza.
Biba. Mimi kila siku nakwambia nakupenda, nakuhitaji, nataka nikuoe, mbona hutaki kunielewa mpenzi? Eh? Jamani, nikwambie mara ngapi sasa? Ishakuwa kama wimbo sasa, kila siku nikutana na wewe nakupenda nakupenda jamani. Unafanya mambo yanakuwa mengi jamani. Si uniambie tu jibu moja jamani tu, kama tunaona tunaoana tu.
Alafu yawezekana kabisa wewe unaniroga wewe. Unataka uchukue mali zangu, si ndio?
Hapana mume wangu, siwezi nikakuroga. Sasa kwa mali gani mimi nikuroge? Ila hapo ni zindiko tu nilipatiwa na mamangu.
Sasa kwa taarifa yako mimi sirogeki ovyo ovyo. Yaani Ingia ndani haraka. Sasa chukua vidude vyako na mwachia nani sasa?
Hello?
Baby.
Nakuja saa ngapi?
Nakuja sasa hivi hapa kuna issue nilikuwa naisolve hapa.
Maana nimekumisi.
Usijali bwana.
Ndiyo nimekumisi.
Robo tatu ya dunia maji, robo tatu yangu wewe Buju. Ah, Buju, mashallah, nakuja. Sawa?
Na usichelewe.
Poa, sasa hivi nakuja.
Sasa wewe nitakuonyesha.
Yaani tena kaka mjini tena mlivyokuwa wadanganyifu kwa binti za watu. Wataka unichezee tu hapo nitie mimba ngwanja uniache.
Mimi siwezi kupa mimba. Mimi kupa mimba wewe labda tuoane kabisa nikuweke ndani. Yaani mimi siwezi kuonja. Yaani mimi kama kuonja, mimi nakuonja kidogo tu.
Kidogo? Yaani hapo ndio ushagusa. Uniguse uniache, naijua hiyo.
Unajua ni mwanamke mzuri, afu na rangi nzuri. Yaani wewe mweupe, mimi mweusi. Kwa yaani damu zetu zina match, yaani rangi zetu zinaendana. Kwa tukitoa kitoto hivi tutatoka tufani hivi Kisomali sio Kisomali, Kizungu sio Kizungu. Kwa hiyo wewe kubali tu. Alafu mimi kwa wewe, yaani nitakubadilisha, utakuwa pekee sana hapa. Sio mimi na hela. Unajua kati ya vijana wote hapa wa rika langu mimi ndo mwenye hela peke yangu.
Yeah.
Ndio. Kwa sitaki upate shida. Yaani hiyo rangi yako sitaki hata uwe na nini, yani kwanza upake mafuta mazuri, ule vizuri, ulale vizuri. Yaani sitaki upate tabu yoyote. Na nakuahidi tu, mimi nikikuoa, yaani utafanya kazi yoyote. Vyombo nitaosha mimi, kudeki nitadeki mimi, kufua nitafua mimi. Yaani sitaki uguse kitu chochote yani. Wewe kazi yako wewe ni kuniridhisha tu mimi kitandani. Yaani hamna kazi nyingine mpenzi wangu. Mimi nakuahidi. Mimi nipo tayari kutoa mahali kwenu nikuoe.
Basi sasa nitakupa jibu baadaye. Sasa hivi nimeagiza na mama sokoni.
Basi nipige hata busu kidogo, mimi nipate hata ahueni ya moyo.
Unibusu kidogo? Yaani upo serious kabisa, unaona watu wanapita kama vile watu wengine wamekaa kule kabisa, hata mimi nimekaa nimejiegeza na kisiwa barabarani.
Bwana, hao wenyewe watu wazima. Busu.
Toka.
Huyu mwacha zunguke zunguke hivyo hivyo. Siku nikimdaka kwenye 18 tu. Kaisha. Goodbye.
Siri, siri yangu, oh, siri we, siri mama.
Kama unajua mzee wangu, mimi sasa hivi maisha yangu ni magumu.
Ndio.
Kila kazi najaribu kufanya, simalize hata mwezi nafukuzwa. Kwa maisha yangu yaani hayaeleweki. Sometimes nakosa hata hela ya kukidhi mahitaji yangu binafsi.
Sawa.
Kwa hiyo mzee, nilikuwa na ombi moja kwako. Kile kiwanja chetu cha bondeni kule. Nilikuwa naomba tukiuze.
Kile kiwanja kijana, haiwezekani kuuza kile kiwanja. Mimi mwenyewe kama nina shida fedha vile vile siwezi kuuza. Sasa wewe ni kijana, ukiangalia kijana mdogo sana. Itakuwaje mpaka wewe useme kwamba uuze kiwanja wakati unaweza kujishughulisha shamba bado uko kijana? Lazima ufanye bidii ili uweze kufanikisha mambo yako, lakini sio kuuza kiwanja.
Sasa mzee, mimi nishasema kijana wako na shida. Sio kwamba naenda kutumia hela kwa vitu vingine. Nataka nichukue ile hela, nianzishe hata mtaji wowote, nifanye biashara yoyote, na hela nyingine ikizi mahitaji yangu mwenyewe mzee. Sio kwamba mimi naenda kufanyia uhuni. Sio mzee wangu. Mimi sio kwamba naenda kufanyia uhuni. Hiyo hela naihitaji yani mzee, mpaka nakwambia kuhusu kiwanja kwa kweli. Yaani mwenyewe nimefikiria. Sina chaguo jingine.
Mpenzi wangu. Hivi unajua nimefurahi sana.
Kiukweli hata mimi nimefurahi sana kukuona yani sana.
Alafu nataka uniimbie kama ulivyokuwa unaimba kwenye simu sokani wangu.
Ah, mambo ya Buju. Mambo ya Buju. Unajua vijana wengi wanashindwa kujiongeza kwenye mapenzi. Kuna vitu vidogo vidogo tunajiongeza eh? Alafu mimi ni msanii mkubwa, sema sitaki watu wajue na hiyo siri yako. Kwa sababu naogopa saizi kwanza kuingia studio kuimba nini watu wanaweza kani Nikatoka fast sasa sitaki nitoboe sasa hivi. Vijana hawa kina Diamond kina Alikiba tavuka haraka sitaki, nataka wale kwanza maisha na wenyewe.
Hadi.
Kwanza naanza swaga mtu swaga hiyo.
Mm.
Mambo ya Buju haya.
Mm.
Robo tatu ya dunia maji, robo tatu yangu wewe Buju,